Leo tuko hapa katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya wakufunzi. Mafunzo kwa ajili ya wakufunzi maana yake ni kwamba wakufunzi hawa wakishamaliza kupata mafunzo haya, wao sasa wanaenda kuwa walimu kwa ajili ya wanafunzi wengine. Kwa hiyo mafunzi haya kwa wakufunzi yametokana na hasa baada ya Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji kupata ithibati ya Shirikisho la Usafiri wa Anga Duniani linalojulikana kama IATA kwa ajili ya kuanza kufundisha kozi za IATA. Na ili kupata ithibati ya namna hii sio kazi ndogo. Ni kazi ambayo inatakiwa chuo hicho lazima kihakikishe kwamba kimejipanga na kina uwezo na kina rasilimali kwa ajili ya kuanza kutoa mafunzo ya namna hiyo. Kwa hiyo tunawapongeza NIT, sasa wamekamilisha hilo na sasa wamepata hiyo ithibati ya IATA, na mkufunzi na facilitator kutoka IATA sasa amewasili hapa nchini na yuko hapa Bwana Clive Snook ambaye sasa yeye anawajengea uwezo wakufunzi wetu ambao sasa baada ya hapo hao wakufunzi wataanza kutoa mafunzo hayo kwa wengine. Kwa hiyo katika usafiri wa anga swala la mafunzo ni kitu cha msingi na ni muhimu, na tunaita mafunzo endelevu, sustainable training. Kwa hiyo chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji kimejipanga vizuri katika maeneo hayo, kuanzia kada za marubani, wahandisi wa ndege, cabin crew na kozi zingine mbalimbali ambazo zinazotolewa katika usafiri wa anga. Na kutokana na hilo basi sisi kama wadhibiti wa sekta na wasimamizi wa sekta ya usafiri wa anga tunafarijika sana kuona maendeleo kama haya, kwa sababu sasa inatuhakikishia na kukidhi ile azma iliyokuwepo kwenye ile sera kuu ya usafiri wa anga ya kuhakikisha kwamba wakati wote tunakuwa na wataalamu wenye weledi na uwezo wa kuweza kutoa huduma mbalimbali katika sekta ya usafiri wa anga. Kwa hiyo tumefungua mafunzo haya, kuna kozi 6 hizo wataendelea nazo, na baada ya hapo sasa mengine mengi yataanza kuwa yanafundishwa kwa wengine. Lakini mkuu wa chuo ameeleza vizuri tu katika hotuba yake juu ya mambo mbalimbali wanayoyafanya katika kozi za wahandisi wa ndege. Wahandisi wa ndege 40 sasa hivi walishamaliza, yani mikupuo miwili imeshamaliza na wameshaingia sokoni. Lakini pia vile vile wameshapata ithibati ya mamlaka ya usafiri wa anga katika kozi zile za cabin crew. Wanafunzi 40 walishamaliza na wamekuja mamlaka ya usafiri wa anga, wamefanya mitihani yao na wana leseni zao. Kwa hiyo maendeleo yanakwenda kwa kasi, na hii yote inakuja kushabihisha ile zima kuu ya taifa hili ya kuwa nchi ya uchumi wa kati ambayo tumeshakuwa, lakini sasa tunataka kuhakikisha kwamba tunaendelea kupanda juu zaidi na kuhakikisha kwamba eneo la mafunzo hatubaki nyuma. Ni lazima sisi kama taifa tuwe na uwezo wa kutrain wataalamu wetu wenyewe humu humu ndani. Unapotrain nje ya nchi, gharama zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo gharama zinapokuwa kubwa, matokeo yake ni una train wachache. Lakini unapotrain humu humu ndani gharama ni nafuu, lakini una train wengi, lakini na mzunguko ule wa fedha unakuwa ndani ya nchi. Kwa mfano sisi mamlaka ya usafiri wa anga tuna mpango ule na ule mfuko wa marubani wa kufundisha marubani pamoja na wahandisi. Sasa tumekuwa tukiwafundisha, tunawapeleka Afrika Kusini. Mwaka jana tumewapeleka Uganda kule Soroti, na sasa hivi wamefunga kwa sababu ya corona, tumekwama. Kwa hiyo sio endelevu. Hali uendelevu ni pale kuwa na chuo chenu wenyewe kama nchi ambacho kinaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunawapongeza NIT, unaona facilities kama hizi. Sasa na maana sisi inawezekana mwakani sasa badala ya kuwapeleka tena Uganda tuwalete waje kutrain hapa NIT. Gharama zitakuwa nafuu na tuna fedha zinazunguka humu humu, kwa maana kwamba baadaye hela kupeleka Uganda umezipeleka NIT. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kama ulivyosema ni la msingi sana ili kuhakikisha kwamba tuna support uchumi wetu kwa kuhakikisha kwamba tuna train wataalamu wetu kwa uwezo wetu sisi wenyewe.